Tuko na jamaa ambaye anaitwa Mr. Very Good. Bado tuko maeneo Tanga City katika party la kijanja, party la Valentine. Unajua party fulani hivi ambayo so poa bwana bro, habari yako?
Yeah, fresh ni aje?
Maisha ni nini?
Kama kawa.
Bwana unafanya muziki.
Yeah, nafanya.
Muziki wa aina gani?
Mimi nafanya muziki wa hip hop, pop.
Wa hip hop.
Pop, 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 pop.
Pop. Unapiga pop eh?
Yeah.
Bwana una kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Yeah, sasa hivi nina kazi tatu.
Kazi tatu.
Yeah.
Ya kwanza inaitwaje?
Ya kwanza inaitwa Nifungie Zipu, pili inaitwa Nazichanga, ya tatu inaitwa Step.
Ya pili? Mpaka sasa hivi umepiga hatua gani kwenye muziki wako?
Yeah, nashukuru nilipofikia, watu wanaelewa na wanajua nini ninachokifanya. Lakini next time najua muziki unazidi kuendelea. Si umeelewa?
Kuja Tanga City leo, umekuja kuangalia wenzako wanavyo perform. Ni nani leo amekushawishi mpaka ukafika hapa?
Alonishawishi kwa sababu Rich Mavoko ni role model wangu. Na ndio maana kanifanya nimefika hapa.
Mavoko the role model wako.
Yeah.
Ukimwona Rich Mavoko leo, au ukipata nafasi ya kuongea naye, utawaambia kitu gani?
Rich Mavoko nitamshauri aendelee kupambana na muziki ufike mbali. Naamini kwamba akikaza muziki wetu utafika mbali zaidi.
Bwana, cha mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi naambia waendelee kusupport muziki mzuri, waendelee kusupport kazi zangu ili wote tufike lengo tunalolitaka kufika.
Kimoja tu nipe kionjo cha nyimbo yako moja.
Nyimbo yangu moja, nimekiwasha kiuno vile ndani ya dera, unavyowasha mwenzako mpera mpera, unavyokata mwenzako wera wera.
Kijanja.
Eh bana.
Bado show la kijanja linaendelea maeneo ya Tanga City. Tuko na jamaa mtu mwenye star zake, sijajua ni tano, sijajua ni tatu, mimi sielewi. Jamaa anaitwa Ima Star. Bwana bro, habari yako?
Kama kawa.
Mission nini?
Good.
Show nzuri, unachukuliaje show ya leo ambayo umepiga hapo ndani?
Say fresh sana ni kwa sababu it's my first time. Naona ni nzuri sana.
Nyimbo yako ya kwanza kabisa kurekodi ilikuwa ni mwaka gani?
Ni mwaka jana mwezi wa pili hivi ambao ni jina gani hapo ambao nimeiperform hapo ndani.
Safari yako ya mziki ni bado changa sana kwamba mpaka unaambiwa kwamba ni mwaka jana tu au ulianza kitambo? Unasema kuingia studio mara kwanza ndio mwaka jana.
Yeah, safari ya mziki nilianza kitambo sana lakini kuingia studio kurekodi nini it's my first time, yani ni mwaka jana ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuingia studio. Lakini kuanza kuimba nini nilianza zamani sana.
Uko kwenye management au
Yeah. Yeah, niko kwenye management sasa hivi.
uko chini ya management fulani?
Yeah.
Management yako imejipangaje kwenye kazi zako?
Management imejipanga vizuri, ni Peter Mkulima Agrovet Shop ndo inanisimamia mimi hapa. Peter Mkulima Entertainment ndo inanisimamia mimi hapa, lakini imejipanga vizuri tu kwa ajili ya kuhakikisha mimi hapa nasonga mbele kimziki nini, kwa sababu wanajua kwamba napenda sana kuimba, napenda mziki na wanajua kwamba najua kuimba.
Kila mtu ana role model wake. Wewe role model wako ni nani?
Role model wangu ni mimi mwenyewe.
Sio kweli, kila mtu lazima anakuwa ana mtu ambaye anamwangalia mbele.
Kweli role model wangu bana, mimi nampenda sana Juma Jux.
Jux.
Yeah.
Pata nafasi ya kukutana na Jux utaambia kitu gani?
Ningeomba tu nipige na nyimbo moja angalau, si unajua?
Asante kwa time yako bro.
Asante sana.
Kizazi.
Poa poa.
Sitaki wengine ufanane nao, wewe ndio wangu wa moyo huo, hakuna mwingine kufike pao. Sijui jina gani nawe mathala. Baby mama, ni jina gani unatamani? Kwa uzuri ulionao, sitaki wengine ufanane nao, wewe ndio wangu wa moyo, hakuna mwingine kufike pao. Ni jina gani nao itaendana na uzuri wako, kwa uzuri ulionao, sitaki wengine ufanane nao, wewe ndio wangu wa moyo huo, hakuna mwingine tupige bao. Uzuri wako